Maimamu wa msikiti pamoja na walimu wa madrasa wa wilaya ya Kaskazini A wameelezwa kuwa watachukuliwa hatua za kisheria endapo watahubiri siasa katika nyumba za ibada. Taarifa ya Habibu Othmani inasomwa studio na Hawa Hassan.
Akizungumza katika kikao kilichoshirikisha maimamu wa msikiti pamoja na walimu wa madrasa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kaskazini A, mkuu wa wilaya hiyo Bi Sida Mohamed Himidi amewashauri kutojiingiza katika siasa ndani ya nyumba za ibada, kwani ni chanzo cha uvunjifu wa amani.
Kwa kupitia nyinyi tunategemea kwamba mtaielimisha jamii, jamii ambayo mtakayoelimisha itatoa tena jamii, itatoa tena elimu hiyo kwa jamii ijayo mpaka ulimwengu huu utamalizika.
Katibu tawala wa wilaya ya Kaskazini A ndugu Mohamed Omar pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo ndugu Machano Fadhil Babla wamewataka maimamu kuwa wavumilivu katika kuwaongoza waumini na kusisitiza suala la amani, umoja na utulivu ndani ya jamii.
Walimu, mna jukumu kubwa sana na nchi hii kuituliza kwa amani, tena kwa maneno yenu, kwa sababu mna watu wengi wanakufuateni. Mnaanza wenyewe walimu wa vyuo, mnawafundisha watoto wadogo, halafu pale kati na kati wengine wanaanza kuingia misikitini na kusoma nini, mnakutana nao nyie. Sasa mtakapokuwa ninyi sasa mnawaelekeza visivyo ndivyo, ni hatari sana.
Hapa tunazungumzia amani na utulivu katika nchi yetu, na sisi tunavyoona, sikupata maagizo kutoka serikali, lakini tunavyoona kwamba wilaya yetu Kaskazini inaweza ikavunjika amani na utulivu kwa sababu za kidini, kwa sababu za kisiasa.
Maimamu na walimu wameushukuru uongozi wa wilaya hiyo kwa kuwashirikisha katika kikao hicho muhimu cha kuiendeleza jamii yenye mshikamano kwa lengo la kudumisha amani na utulivu nchini.
Sharia yetu imetuelekeza kwamba kuna Uislamu na Uislamu, yaani ni mambo mawili tofauti, lakini haya yote yawe mahala pamoja, ndipo ule Uislamu wenyewe ujengeke.
Endapo tutakwenda kinyume na neno hili la amani la Uislamu, basi bila shaka tutajikuta tunaingia katika madimbwi ambayo kwamba hayastahiki.
Nikiripoti mimi ni Hawa Hassan.